La mwisho ambalo ni vyema nilipata juzi likawa leta shida kidogo, mkanganyiko, baada ya DC wangu kutoa kauli ya kupiga marufuku kufanya ibada siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Akasema kwake ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa najua inawezekana kusema, nitafute lugha nzuri, Mzee Butiko anaweza akanisaidia hapa. Unajua unaweza ukawa mtu unachotaka kukiandika sicho unachokiandika, eh? Lakini ukimsikiza mtu akikueleza, anakueleza kitu ambacho mwisho sasa kwani usingekiandika hicho? Kwa hiyo ukuta mtu anaandika tofauti na kile alichokuwa na anakiwaza. Na ndicho nilichokuja kukifikiri labda baadaye. Lakini nirudie tena, mkoa huu na serikali yetu haiingilii ibada ya dhehebu lolote lile, na wala haitakuja kutokea. Tumelelewa hivyo, tumekuwa hivyo, na tumebaki wamoja katika mshikamano huo. Na watu hawawezi kuiona, lakini mimi naelewa. Kwa mfano, mtu anaamka asubuhi saa 11 anaenda kwenye adhana, unamwambia asifanye, afanye nini sasa? Jumatano mtu anaenda kujiandaa na mazoezi ya kwaya kwa ajili ya Jumamosi au Jumapili, unamwambia sio siku ya ibada. Akitaka kuja kufanya hapa, shehe, ukitaka kuandaa mkutano wa muhadhara wa wiki nzima inabidi ufanyeje? Unachukua siku tatu kila wiki, manake asubuhi kwa ndugu yangu hapo Anglican katikati ya mji anafanya maombi, wafanyeje? Sasa najua kuna taratibu ya kwamba kelele zinazoweza kuwabuguzi watu, lakini mimi kuna wakati nasema ni heri ya kelele za watu wanaomuomba Mungu kuliko kelele za baa. Kwa sababu kwenye baa unaweza kukuta kuna watu watatu wanne wameweka pale mziki unapigwa watu mtaa mzima walali. Sasa ni heri wale wanaoomba, kwa sababu unajua unaweza kufikiri unaishi kwa ujanja ujanja wako, lakini kuna mtu yuko pahala amepiga magoti kukuomba wewe uendelee kuwa salama. Kwa hiyo naomba niwarudie tena viongozi wangu, yani nyinyi chapeni Injili, mtangazeni mtume bila kuwa na tatizo lolote lile. Pale mtakapoona kuna changamoto, mnahitaji msaada wa serikali, milango iko wazi. Na ndio maana tuna kamati yetu, tutashauriana, tutaweka utaratibu mzuri. Na kama, kwa sababu mimi nasemaga mfano tu, mimi nimekuwa kwenye, mimi ni wale watu mnaowaona huko mtaani wanaoomba kama vile hawaeleweki wanachoomba. Sasa kwa mfano kama leo, nani alijua kama kwenye Qur'ani imeandikwa upepo wa kisulisuli? Kwa hiyo ukiongelea ule upepo wa kisulisuli unaweza ukaichukulia tafasiri yoyote ile unayoitaka. Lakini kuna mtu atapona kwa huo upepo. Unajua mambo ya imani ni ujinga kwa watu wenye akili. Yaani shehe akikuona mtu pale huko msikitini, mzee Kundecha pale unainama pale, kuna mwingine sasa anainama kwa sababu gani? Lakini ndio imani ilivyo. Imani haiwezi kueleweka kwa akili za kawaida. Mimi nimetoka kwenye wale watu ambao wanaomba hata hawaeleweki anaomba nini, mate, makamasi, machozi hayajulikani. Ndio nilikotoka huko. Kwa hiyo ukiwakuta wawili watatu wanaomba ukasema kwamba hao wawili watatu, maandiko yanasema wawili watatu wanapokutanika Bwana yuko pamoja nao. Sasa kama Mungu yuko pamoja na wao, wewe unataka kuwachomoa kwamba hawafai? Sasa mimi naomba niwasihi tu kwa imani zetu zote tuhakikisha kwamba Mungu anahubiriwa. Mimi ningetamani zaidi kwenye huu mkoa habari za Mungu zienee kwa pande zote. Na ndio maana kwa sababu hiyo, pamoja kwamba mimi Mkristo, lakini niliungana na rafiki yangu hapa, nikaenda kwa shehe mkuu Nikaanzisha mkakati wa kujenga ofisi ya mufti. Mufti ni kiongozi mkubwa. Nikasema sitaki nimuone mufti wa Tanzania ofisi yake inakuwa iko chini, yani kiasi kwamba wanaweza kuingia hata watoto. Nikasema hapana. Sikuwa nilikuwa napeleka ni iftari nafikiri. Nikaingia sasa, mufti yuko hivi. Kwanza nikasema hivi, nyinyi Waislamu nyinyi kweli mko sawa sawa kweli? Mnamwachaje mufti hivi? Alafu wakati sasa nikamfuata rafiki yangu mmoja akaanza kutamba, akasema wewe angalia wa Roman Catholic. Ofisi ya Pengo unaijua wewe? Alafu nyinyi mnamwacha mufti. Nikamchochea yule bwana we, akakasirika. Zile hasira zake nikasema mimi nazitumia kwenye leadership. Kuna kitu tunasema transformative leadership. Unachukua yale maumivu na yabadilisha inakuwa ni energy ya kutafuta mafanikio. Nikamkasirisha, alivyokasirika nikachukua ramani. Ndio maana shehe hapo mkoa anajua ile tuna ramani mbili, unajua ile ramani tu kujenga mara ya kwanza sio tuliojenga. Nikamuonyesha, nikamwambia mimi sitaki hela. Na shehe wangu wa mkoa tumekubaliana tuundi kamati. Tunachotaka sisi jengo lifanye nini? Ijengwe. Akasema hii design ni nini? Akasema nimetengeneza hapa lakini kuna vitu nataka. Unataka nini? Akasema nataka mufti awe juu. Awe kwenye ghorofa ya 3. Alafu iweje? Ni ofisi ya mufti tu, kwa hakuna mtu mwingine kwenda, ni mufti tu. Yaani ukienda floor ya 3 unaenda kwa mufti. Akasema nini kingine? Akasema nataka niweke na chumba. Atakuwa na sehemu ya ibada, atakuwa na chumba cha kupumzika akichoka, na kabati kabisa na nguo na mabafu ya kuoga. Akaweza kingine nini, anasema atakuwa na kumbi zake za mikutano akiwa kule kule juu. Kwa nini awe juu? Nikasema ndio mtawala anakaa juu anaangalia anaoongoza. Hata maombi yanawahi kufika. Sasa ile floor ya pili nikamfikiria fikiria ndugu yangu na yeye atakuwemo. Floor ya kwanza kule tukaweka na baraza la kina mama, baraza la maulama, ofisi mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu nataka viongozi wangu wawe kwenye mazingira mazuri. Tumeenda enda lakini tukasuasua. Sasa mwezi huu tumepata mtu wa kunisaidia mwingine. Basi nafikiri ndani ya miezi miwili tutakuwa tumekamilisha ndoto ya kumpatia mufti na makao makuu ya BAKWATA yenye heshima.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.